Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu wa Rombo, kaimu ras, viongozi wa dini, kamati ya siasa ya mkoa na wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, ndugu waombolezaji, masista, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Omar Mgumba, ambaye aliniagiza niongoze msafara wa kuleta wapendwa wetu katika mkoa wa Kilimanjaro. Pamoja na msafara huo, lakini mimi ni mmoja wa viongozi ambao usiku ajali inatokea, ni mmoja wa watu wa kwanza kufika kwenye eneo la ajali. Nilifika kwenye eneo la ajali, baadhi ya majeruhi na maiti ilikuwepo wakati tunawapeleka hospitali ya Korogwe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimekaa na ndugu zangu hawa. Ajali hii imetokea, lakini walikuwa wanaongozana kosta mbili. Kosta moja ilikuwa imebeba mwili wa marehemu Athanas Mrema, na ndio iliyopata ajali na wengi ndio waliofariki kwenye gari ya kwanza. Gari ya kosta ya pili ilikuwa na ndugu vile vile, wao hawakupata madhara. Tulisaidiana kuokoa baadhi ya watu na walifika, walikuwa kama sehemu ya timu ya uokoaji. Baada ya msiba huu, ndugu wote waliokuwa kwenye kosta ya pili na wale waliobaki ambao hawajaumia, sisi kama mkoa na Korogwe tuliwahifadhi na tulitengeneza msiba, tulifanya kama boma, tuliwapatia sehemu ya kujisitiri, kuoga na kulala na kufua nguo zao, kwa sababu walikuwa na madamu ya kwa ajili ya kuokoa ndugu zao. Kwa mkoa tumefanya kadri tuwezavyo, na ndugu wote waliobaki ambao hawakupata madhara tumekaa nao kama ndugu, tumeishi nao, tumekula nao. Na mkuu wa mkoa wa Tanga amefanya jitihada zote kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba ajali hii, msiba huu ni wa kitaifa. Kwa kama mkoa wa Tanga tulibeba, nafikiri uliongea naye kwamba huku msio na wasiwasi kwa mkoa wa Tanga. Tumefanya kadri iwezekanavyo. Hata majeruhi ambao wamebaki kwenye mahospitali yetu, mmoja yuko Muhimbili na wengine wako hospitali ya mkoa wa Tanga, wako chini ya usimamizi wa serikali na wanapata huduma zote kwa gharama za serikali. Kwa ndugu zangu wana Rombo, Mheshimiwa mbunge na timu nzima ya Kilimanjaro, serikali yetu chini ya rais wetu toa maelekezo kwamba huu msiba ni wa tofauti. Kupoteza watu 20 kwenye ajali moja, tena wa ndugu wa ukoo mmoja, asilimia kubwa. Msiba huu ni wa tofauti. Tumehudhuria misiba mingi, lakini kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nashuhudia ukoo mzima unapata madhara. Sisi tumesikitika, lakini njia ya Mwenyezi Mungu ni nyingi. Pengine hii ndio njia ya ambayo Mungu imewapendeza. Niwape pole, sina maneno mengi. Tumeshaongea tukiwa Tanga, kwa mkoa, pole sana. Huu msiba ni mzito kwako, lakini sisi na wewe tuupokee kwa imani kubwa.